Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu ya kwamba tupo katika mfungo wetu wa siku 40 na leo ni siku ya 25 ya mfungo wetu ambao unaendelea. Na Roho wa Bwana akasema na mimi kwa habari ya prayer point yetu ya leo. Akasema ya kwamba Bwana anaenda kututoa katika roho ya umateka. Bwana asiruhusu umateka tena ndani yetu. Kwa hiyo wale walio katika hali ya umateka, Bwana anaenda kuwatoa katika hali ya umateka, lakini Bwana asiruhusu umateka kwetu ambao tuko huru. Maandiko yanasema katika Isaya sura ya 61, nitaanza mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Tunaona hapa anaongelea mateka. Roho ya Bwana i juu yangu, alafu Bwana amenipaka mafuta. Kristo Yesu alikuwa akisema hiyo, na aliposema hata kwenye kitabu cha Luka pale tunaona alisema alipoingia kwenye sinagogi akaongea tena maneno haya. Ujio wake Yesu Kristo ulikuwa ni kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Sasa tunaenda kumsihi Mungu ya kwamba mwaka 2022 atutoe kwenye umateka wa adui, lakini pia adui asipate nafasi ya kututeka. Na unaweza ukanielewa tu kwamba hiki kitu ni common sana kwa watu wa leo, kwamba watu wengi wapo kwenye mateka. Si ajabu hata wewe unayenisikia kuna kona fulani upo katika hali ya umateka. Labda nikueleza ni nini umateka. Ni hali fulani ambayo adui anakuwa anakuchukua alafu anakumiliki pasipo wewe kujua ama kujijua. Anakuchukua na kukumiliki pasipo wewe kujijua ama kwa kutokujijua. Na hii inatokea hata katika vita. Unaona vita ikitokea, ukiwa huna nguvu, adui anakuja anakuchukua, anakumiliki. Unakuwa unajijua kabisa ya kwamba hapa mimi sio wa hapa, lakini nimeletwa hapa kama mateka kwa sababu nimekamatwa na ninaendeshwa. Sasa pale huna tena option, huna tena uchaguzi ya kwamba ufanye nini, ule nini, uvae nini, kwa sababu wewe ni mateka. Kwa hiyo hali ya umateka inaendana sana na hali ya kutokuwa huru katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona watu wengi sana, unakuta ghafla mume wako ametekwa, ufahamu wake umetekwa. Unaanza kujiuliza, huyu ndio mume ambaye alikuwa anatusaidia hata sisi, na mimi nimeokoka kwa ajili yake, lakini mbona yeye sasa ndio anafanya mambo ya ajabu kuliko hata mimi ambaye nimechelewa kumjua Mungu na ndiye aliyenivutia nije kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta mtu hata awe na akili, awe na uwepo wa Mungu kiasi gani, akishakuwa mateka, ile hali ya uwezo wake, iwe ni wa kiroho ama wa kiakili ama wa kiufahamu, unafungiwa. Kwa hiyo vinavyotekwa sio mwili tu, hata akili, hata ufahamu, mawazo pia yanatekwa. Kwa hiyo unakuta watu wengi wapo kwenye vifungo vya umateka. Unakuta wametekwa kwenye mawazo yao, tafakari zao zimetekwa. Anawaza mambo ya ajabu, anawaza mambo ya mauti, anaona kama duniani hapa ni mahali ambapo ni pa kupita tu, na kupita yake ni kwamba yeye ni wakufa kesho. Yani mawazo yakishatekwa, roho za mauti zinaanza kumwendesha mtu. Unakuta mtu ametekwa ufahamu wake, anayoyawaza, hakuna Mungu ndani ya mawazo yake, ametekwa. Kuna mwingine ametekwa kwenye kona ya uzinzi, anajitahidi wapi, lakini kwenye hiyo kona ametekwa. Ni ile dhambi inayomzingira kwa wepesi, ametekwa nayo. Kwa hiyo unakuta watu wanatembea kwenye umateka, wanatembea kwenye kutawaliwa, wanatembea kwenye kumilikiwa. Katika ulimwengu wa roho ukiwa mateka, wewe huna uwezo tena. Na ndio maana watu wengi wana fight mahali ambapo wametekwa, mahali ambapo akili zao hazina namna tena kujinasua hapo, mahali ambapo uwezo wao umefika mwisho. Umetekwa, akili yako haipo pale, mawazo yako hayapo pale, unachokiwaza sio wewe, yaani unayewaza sio yule tunayemjua.
Watu wanasema hivyo. Yaani huyu maisha anayoyaishi sio yeye yule tuliyekuwa tunamjua. Yaani huyu anavyoongea leo hapa sio yule yeye aliyetulikuwa tunamjua. Huyu alikuwa, yani leo amekuwa mlevi namna hii, sio yule tunayemjua. Ukiona hivyo ujue kuna mahali upo katika hali ya umateka, aidha kwa kujijua ama kwa kutokujijua. Unakuta tabia fulani zinaingia ndani ya maisha yako, unakuta hali fulani, unaweza ukatekwa kiroho ukawa mzito wa maombi, mzito wa kutafakari neno, mzito wa kusoma neno, yani uko katika hali ya umateka tu. Mimi nataka upate muda wa kutafakari, ujue ni namna gani na kwenye kona gani kuna mateka, unajiona kabisa umetekwa. Na unaweza baada ya ibada hapo ukaniandikia message ya kwamba kuna mahali fulani Mungu kuna mahali fulani ninaona nimetekwa, naomba Mungu anitoe kwenye huo mateka. Utakapoishika sadaka yako unaiachilia, unasema Mungu, ninaomba unitoe kwenye umateka, kwenye kona hii. Ama kama unadhani umetekwa lakini haujui umetekwa sehemu gani, unatamani Bwana kutoe mahali hapo, unaachilia sadaka kutoka kwenye mateka. Ama unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya mwanao ama binti yako ama kijana wako atoke kwenye umateka fulani. Unakuta alikuwa ni kijana mzuri, ameanza kutumia madawa au anavuta unga ama bangi, au amekuwa mtu wa kupenda wanaume ama mwanamke mtu wa kupenda wanawake. Hivyo unaachilia sadaka yako kwa ajili ya umateka wa mtu fulani apate kufunguliwa. Sasa leo tulikuwa tunamkesha leo, na hii prayer point ikatangazwa pale kwa mara ya kwanza, na tukaona wapo watu ambao walikuwa katika hali ya umateka. Unakuta kila siku asubuhi vichwa vinauma, na Roho Bwana akaniambia ya kwamba kuna watu hapa ambao akiamka asubuhi kichwa kinamuuma, ametoka kuamka tu, muda mwingine anatumia hadi Panadol inapiga inagonga mwamba. Na wakajitokeza watu pale ambao wapo kwenye hali ya umateka, na walikuwa hawajui kama wako kwenye hali ya umateka, lakini wana experience tu changamoto kadha wa kadha. Hata wewe unaweza ukawa usielewe kama uko kwenye mateka, lakini kuna experience, kuna mambo fulani yanatokea ndani ya maisha yako yanaonyesha kabisa hivi ninavyohubiri, unaona kabisa mbona huyo mtu ni mimi, kuna mahali hapa mbona mimi nimetekwa hapa, kwenye hali mbona mimi nimetekwa hapa, kuna hali fulani mbona hainiachiagi, kuna kitu fulani mbona kinanitesa, kuna ugonjwa mbona umenishikilia. Upo kwenye mateka ya magonjwa, upo kwenye mateka ya amani, kukosa amani, uko kwenye mateka ya hasira, upo kwenye mateka gani? Mme wako yuko kwenye mateka gani? Unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya mme wako. Watoto wako wako kwenye mateka gani? Unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya watoto wako. We mwenyewe binafsi uko kwenye mateka gani? Mke wako yuko kwenye mateka gani? Unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya umateka huo, halafu utajiona vile ambavyo Mungu anaenda kukuhudumia. Mungu alimdhihirisha Yesu Kristo aje atuweke huru na kututoa, kuwatangazia mateka uhuru wao. Kwa hiyo leo utatangaziwa uhuru, na tunamsihi Bwana ndani ya mwaka wa 2022, Bwana atupe neema, hatutakaa kwenye mateka ya aina yoyote. Na kama kulikuwa kuna mateka, Bwana tutoe kwenye hayo mateka na tuwe huru. Umateka ni kitu kibaya sana. Unaweza na muda mwingine kama hujijui, unaweza kuona tu ikifika muda fulani huna amani, unajikuta tu kama umekosa raha, kumbe ndio umeshavamiwa katika kipindi hicho, uko kwenye mateka. Kuna watu wengine huwa wanavamiwa kwa muda fulani, wanaachiwa, wanavamiwa tena, wanaachiwa, hivyo hivyo maisha yanaendelea. Anapita katika umateka kwa jambo fulani kwa muda fulani, anaachiwa tena. Kwa anajikuta kuna occasion ambazo zinatokea ndani ya maisha yake ambapo ni mateka, ni hali ya mateso, anapitia hali ngumu. Kuna mateka ya mateso ndani ya maisha yako. Hasa mimi sijui unapitia hali gani, lakini kuna kitu Roho wa Bwana atakuwa anasema na maisha yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 25 ya mfungo wetu wa siku 40, na leo umesema nasi ya kwamba unaenda kututoa katika hali ya umateka wa nguvu za giza dhidi ya maisha yetu, yale mateso ambayo adui ameachilia ndani yetu, ule umateka ambao nguvu za giza zimeachilia ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Roho ya Bwana iko juu yetu leo ili kututoa katika hali ya umateka, hali ya kumilikiwa, katika jina la Yesu, hali ya umiliki ndani yetu, umiliki wa nguvu za giza. Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na mateka kwa ajili ya watu wetu wanaotuzunguka, watoto wetu, wenza wetu, mahali wametekwa na mahali ambapo sisi wenyewe Tekwa, tunajitoa katika umateka huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba uhuru wa ndani katika jina la Yesu, tukiomba Bwana achilie uhuru wa ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Watoto wako tumezishika sadaka. Kuna namna ambapo tunatamani hali fulani, tabia fulani, mwenendo fulani wa umateka uondoke ndani yetu. Mungu aliye hai, watoto wako tumezishika sadaka zetu za kutoka kwenye mateka kwa ajili ya wenza wetu, watoto wetu, wa ndugu zetu wanaotuzunguka, watu wetu wa karibu, kaka, dada, mjomba, shangazi. Kuna hali ya umateka, baba, mama, kuna hali ya umateka. Mungu aliye hai, wapo waliotekwa na roho ya ulevi, wapo waliotekwa na roho ya uzinzi, wapo waliotekwa na hali ya kutokujali, hali yoyote umateka. Roho Bwana, sadaka hii ikapiga kelele kuachia huru maisha ya watoto wako, na mfungo wa leo Bwana ukatutoe katika mateka na tusiingie kwenye mateka tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Utaachilia sadaka yako, alafu uje inbox uniambie kwamba hiyo sadaka unataka Bwana akutoe kwenye mateka. Ni mateka yapi? Kama unayajua utaandika pale kwa ufupi, lakini kama hauyajui basi utaandika kwamba Mungu anitoe kwenye mateka na asiruhusu niingie kwenye mateka. Lakini kama kuna namna unajua, unasema Mungu anitoe kwenye mateka ya ndoa. Usieleze kwa muda mrefu, ninaomba tu andike kwa kifupi, kwa sababu nakuwa na message nyingi za kuhudumu. Kwa hiyo ninaomba andike kwa kifupi sana nielewe, alafu baada ya hapo Roho wa Bwana atanipa namna ya kutamka. Vile ambavyo ataniongoza ndivyo nitakavyotamka na kuomba kwa ajili yako. Kwa hiyo ninaenda kuomba kuanzia sasa. Utatuma hiyo message yako, utaachilia sadaka yako, utaeleza na Bwana atakutendea yaliyo makuu, na miujiza ya Bwana utaiona sasa hivi na kuendelea. Utaona ule hali ya uhuru wa ndani. Usiache kuandika umateka ulio nao wakati wa usiku, hali ya ndoto mbaya, unaota unakula vyakula, unaota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua, ni mateka yale. Umetekwa katika ulimwengu wa roho, upo kwenye mateka. Usiache kuandika vile ambavyo kuna nyakati hasira inakuja, unakuwa una hasira, ama mme wako namuona anakuwa na hasira kuna nyakati, ama mke wako ana hasira, anajibu vibaya, unauliza mbona ananijibu vibaya huyu mtu? Kipindi hicho anakuwa katika hali ya umateka wa nguvu za giza. Unashangaa tu, mbona huyu siye yule? Kama kuna swali hilo ndani yako, aidha ni we mwenyewe unajiona, mbona mimi sio yule niliyekuwa nikiomba? Mbona sio mimi yule niliyekuwa nikisoma neno? Mbona mimi sio yule? Ujue uko kwenye mateka. Ishughulikie hiyo kitu wala usiiache. Na leo mafuta ya kututoa kwenye umateka yameachiliwa siku ya leo kwenye siku ya 25. Usikubali siku ya leo ikupite. Hakikisha unaishughulikia vyema, unapata utulivu wa kuwaza na kuangalia. Umsihi Roho wa Bwana kuonyesha mahali ambapo uko kwenye mateka. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaweza kuiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa. Ukiona hiyo imekushinda sana, basi unaweza ukaachilia kwenye namba zile ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.